Sasa hizi hapa ndo story kamili. Now tukianza hapa nyumbani Tanzania, tumepata nafasi ya kupiga story na aliyewahi kuwa msanii anayeunda kundi la Yamoto Band, namzungumzia ENOCK BELLA. Na humu ndani kafunguka vitu vingi sana. Ukipita mitandaoni kuna story ambazo zinaendelea kuhusiana na ENOCK BELLA kwamba kati ya wale wasanii wote ambao walikuwa wanaunga kundi la Yamoto Band, ENOCK BELLA ni msanii pekee ambaye kama kayumba hivi kwenye career yake ya muziki, na wengi wakidai kwamba anajaribu kuachia nyimbo lakini bado hajatoa hit songs. Pia kuna story ambazo zinaendelea kuhusiana na hali yake kuwa mbaya kiuchumi. Anakopa inasemekana, anazima magari ya watu, anaendesha na vitu vingi ambavyo vinazungumzwa. Now tupo na ENOCK BELLA leo akitujibu na kutoka wazi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, and here he is.
Wewe ndo ambaye hunifuatilii, lakini kwa ambaye ananifuatilia anajua ENOCK anafanya muziki wa aina gani na ENOCK ni mtu wa gani kwenye muziki huo. Ukiwa unifuatilii huwezi kujua. Kama mimi sikufuatilii wewe nitakujuaje? Nitajuaje vitu vyako vipya? Nitavijuaje? Lakini nikikufuatilia nitajua kwamba Due leo kaenda kufanya interview sehemu. Due leo ai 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 kaenda kuvaa kule. Lakini sikufuatilii nitajuaje? Kama unifuatilii huwezi kufahamu kitu chochote kuhusu mimi. Si mimi tu, hata wewe Dulla Makabila, hata wewe nani. Kama unifuatilii hauwezi kujua kitu chake. Nifuatilie utajua kile unachokihisi kutoka kwangu.
Unadhani tunahitaji kukufuatilia wewe au tunahitaji kuangalia TV na radio ili tukufuatilie vizuri na kujua mafanikio yako?
Na hata wakati mwingine TV na radio zinahitaji shabiki pia aweze ku request kazi zako hata kama hazijafika, kwa sababu haimaanishi labda kila TV ama kila radio inafika kazi ya mtu, isipokuwa shabiki pia ni mmoja wapo ambaye ana request kazi hata kama haijafika. Yeye pia ndio chanzo mojawapo cha ngoma ile kupatikana kwenda kwenye radio ama TV. Umeona? Na wakati mwingine naweza nikasema mimi kazi zangu zinaenda na kwa namna moja nyingine, kama zingekuwa ziendi basi nisingekuwa napata hata ile hitaji ambalo nawekeza kwenye mziki. Kwa hiyo narudisha kile ambacho nawekeza katika mziki. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Bwana bwana bwana.
Kabisa mani.
Walimwengu sio watu wazuri.
Bana, ndio maana mimi nimeamua kama Chidi tu kwa ugali mwengu.
Oh, mwamba hata kodi ya nyumba anakosa.
Si mimi, hayo ni maneno yako bro.
Hey, jamaa anaishi kwenye magari ya wana tena kwa kulaza kiti CCM.
Hayo ni maneno yako bro.
Unasema hauishi kwenye hiyo namna ambayo sisi tunaiona.
Hayo ni maneno yako. Mimi naishi na maisha yangu. Mimi sigongei cha mtu. Mimi siombi cha mtu. Nakula na maisha yangu, naishi kwenye maisha yangu. Mziki is my life. Mziki is my job. Mziki is my everything. Kwa hiyo waache wazungumze, tunafurahi kwenye ujio wao wanaozungumza. Mbona juzi kati pia waliweza kunizungumzia kwamba nimekufa na kuweza kutangaza mbele kwamba mimi nimekufa. Kwani nimekufa kweli? Niko hai na maisha yangu yanaendelea. Nimepungukiwa nini? Isipokuwa wao wamepungukiwa hekima, wamepungukiwa busara, wamepungukiwa pia naweza nikasema nusu ya haki upande wao haipo tena. Kwa hiyo mimi nazidi kuongea, mimi nazidi kufanya kazi zangu na nazidi kusogea kwenye zile jitihada ninazozifanya. Yeah.